Habari yako mpishi, karibu kwenye channel ya Foodlovers. Leo nimekuletea pishi la cabbage nzuri kabisa, ni recipe mpya. Hii cabbage ni tamu sana na inafaa sana kuliwa na ugali, pamoja na kwamba unaweza ukalia vyakula vingine pia, na natumai utafurahia pishi hili. Kwanza kabisa weka mafuta kwenye chombo unachopikia, kisha mafuta yatakapopata moto utaweka vitunguu. Vitunguu maji utavipika mpaka pale ambapo vitakuwa vimelainika. Kama unapenda vitunguu vibadilike rangi na kuwa na vya brown ni sawa pia, lakini sio kitu ambacho ni cha lazima sana. Utaweka nyama ya kusaga kiasi kutokana na wingi wa cabbage ambao unataka kuipika. Mimi nilitaka viwe nusu kwa nusu, kwa hiyo nimeweka kiasi hiki. Utakamulia ndimu au limao kama hivyo, na kisha utaweka soy sauce kiasi. Halafu utaweka mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi kwa ajili ya kuongeza ladha katika nyama. Utaifunikia na kuipika nyama mpaka pale ambapo itakuwa imeanza kubadilika rangi na kuwa imeanza kulainika, kama dakika 5 mpaka dakika 8 mara nyingi inakuwa tayari imeshatosha. Ukiifunua itakuwa imebadilika rangi na hakikisha maji yote kwenye nyama yamekauka, inafanania kama hivyo. Nyama yako inakuwa iko tayari. Tutaweka viungo vingine ambavyo ni oregano, kisha utaweka paprika kiasi na kisha utaweka masala ya nyama. Kama huna unaweza ukatumia curry powder, ni nzuri pia katika nyama. Na ichanganya nyama yako vizuri, kisha uweke nyanya ya pakti. Nyanya ya pakti ni nzuri zaidi kwenye hili pishi kuliko nyanya ya kawaida. Na kisha utaweka kabeji zako. Sio lazima uzikate ndogo ndogo, ni vizuri kazikata mkato ambao ni mkubwa mkubwa kama hizi za kwangu mimi nimezikata pia mfumo kama wa boksi ili ziweze kuonekana. Kwa hiyo utakavyopendelea, lakini zikate kubwa kubwa kiasi. Nimetumia hoho rangi zote tatu, na hoho nyekundu, hoho ya njano pamoja na hoho ya kijani. Unaweza kutumia hoho na carrot peke yake. Kisha nikaweka tui la nazi kama hivyo na maji kiasi. Maji nimeweka kidogo sana kwa sababu sitaki iwe na mchuzi mwingi. Kwa hivyo utaichanganya, ichanganye vizuri na kisha uweke chumvi kiasi kutokana na wewe ambavyo unapendelea. Na kisha utafunikia mboga yako na kuipika tena kwa dakika kama 5 mpaka 10 ili vitu vyote ambavyo umeviweka viweze kulainika na kuiva vizuri, hasa hasa hizo cabbage. Kwa hiyo utapika kama dakika 5 mpaka dakika 8, cabbage yako pamoja na mboga zote zinakuwa zimeshakuwa tayari. Kama hivi inaonekana vizuri sana. Ni cabbage ambayo ni tamu sana, ukiipika utaifurahia. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kisha ubonyeze kengele itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Najitahidi kuposti video mpya kila wiki. Mimi kabeji yangu nilikula pamoja na ugali kama hivi. Nilikula ugali ni mchanganyiko wa dona pamoja na muhogo, alafu nilikuwa na mboga yangu ya cabbage hiyo ambayo imechanganywa na nyama, ni nzuri sana, ni tamu sana. Kulikuwa na matango kiasi, na hii ni mboga ya mayai, alafu na kapilipili kwa pembeni. Ilikuwa ni pishi zuri, ilikuwa ni pishi tamu. Asante kwa kuangalia video hii, share na marafiki zako pia waweze kujifunza. Unaweza ukanifollow katika mitandao yangu ya kijamii kwenye TikTok pamoja na Instagram, natumia pia foodlovers.tz. Karibu.